Sisi tunaishukuru serikali kama private sector, tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kutuletea huduma hizi za ardhi kliniki katika Kigamboni, hasa ambayo itafanyika mtaa kwa mtaa. Lakini kubwa zaidi tunasisitiza kwanza wananchi vile vile walipe madeni ambao wamepimiwa. Wengi watashindwa kumilikishwa kama hawajalipa madeni kwenye zile gharama ambazo tumewapimia. Tumepima mtaa wa Mwanzo Mgumu, Mbutu kwa 90% tumeweza kukamilisha mazoezi, lakini wananchi wengi wameshindwa kukamilisha malipo kwa wakati, inawezekana kutokana na uchumi au kutokuelewa. Lakini vile vile tunashauri serikali ijikite sana kwenye kuandaa mifumo ambayo itapelekea mwananchi aweze kupata hati kwa wakati, hasa katika zoezi la upimaji. Wahitaji nyaraka zote zinazotakiwa ambazo kitaalamu tunaziita non spatial data na spatial data. Zoezi la upimaji likishakamilika, kusiwe na haja tena ya mwananchi kurudi nyuma kuanza tena kuomba maombi wakati alishafanya upimaji. Inatakiwa upimaji ukishafanyika aweze kupewa hati moja kwa moja, na ndio tunasema process ya land reformization imekamilika. Lengo kubwa ni hati, ili mwananchi aweze kupata hati na aweze kulipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo tuombe serikali iwekeze kwenye mifumo ili kuepusha vile vile swala la bureaucracy, corruption, na vile vile iwekeze kwenye kutoa elimu na vile vile kupunguza hizi kodi, kwa sababu kodi zikiwa kubwa wananchi wengi wana uchumi wa chini, kwa hiyo wanashindwa kulipia zile kodi, hivyo kutelekeza ile miamala ya mwisho kuto kulipia na lengo kutokukamilika la utoaji wa hati. Asante.
Na kwa mfumo labda wa kidigitali utasaidia, maana kumekuwa na changamoto za hapa na pale, watu wengi wakilalamika lazima upoze kidogo kwa maana ya rushwa. Je, mfumo wa kidigitali utasaidia namna gani katika mfumo mzima wa rushwa?
Mfumo wa kidijitali ukiimarishwa ni mzuri, kwa sababu utapunguza ile mirorongo ya mwananchi nenda rudi, hata muda, impact ya muda, kwa sababu kisha ule mfumo mtu akishaanza kupimiwa akasubmit dokumenti zake zote zinazotakiwa, kwa mfano mikataba ya mauziano, udhibitisho wa serikali za mitaa, mitasari ya serikali ya mtaa, akasubmit picha, kitambulisho cha NIDA, yani lile hitaji la msingi la umilikishwaji likiwa linaanza mwanzoni, wakaskani kwenye mfumo. Kwa hiyo tunategemea upimaji ukikamilika, huyu mtu anaenda moja kwa moja kupata nini? Kupata hati miliki.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.